Sasa wakati mwingine watu wanaruhusu tu kwenye madhabahu mtu yeyote yule tu. Tunamsikia. Unamsikia umjui. Wacha kusambaratishie kanisa. Kijana mmoja akasema, mchungaji, mimi nimeota ndoto. Oh, umeota ndoto? Okay. Ini nini? Ndoto inahusu kanisa. Kwa hiyo nataka nishuhudie. Mchungaji akajidai yuko busy, akasema sawa, nitakupa nafasi, bila kumsikiliza. Anafika mbele anasema, watumishi wa Bwana, Bwana ana ujumbe kutoka kwa mtumishi wake, anataka aseme na kanisa. Mungu amemuonyesha ndoto. Akasimama mbele akasema, haleluya, amen, haleluya, amen. Bwana amenionyesha usiku, nimeona ili kanisa. Mchungaji anamwangalia. Ili kanisa tulikuwa tunasafiri, tukawa tunavuka daraja, baadaye daraja likavunjika. Lilipovunjika, Wakristo wote wametumbukia kwenye mto. Mchungaji ndo alitangulia, ametangulia kichwa kabisa. Kwa hiyo wote tulitumbukia kwenye mto, tukaenda na maji. Hivi unategemea Jumapili ijayo kuna msharika hapo? Alafu mchungaji utasimamaje kuja kuliweka sawa hilo jambo? Unasimamaje? Jumapili iliyofuata Wakristo karibu wote walihama. Wakasema ndoto inatuambia ili kanisa halitufikishi popote, wote tunaenda kutumbukia. Kwa hiyo wakamwacha mchungaji na mke na watoto wake, kwa sababu wao hawaogopi kutumbukia kwenye daraja. Wengine wote, kila mmoja anaenda kanisa lake analoliona ambalo huenda likavuka kwenye daraja, maana hili linaenda kutumbukia. Ndoto sio kila ndoto za kusimulia mtu, zingine Mungu anasema na wewe. Sio kila wazo ambalo Mungu anakuambia anataka uwashirikishe watu.